Lakini kati ya hawa mmojawapo Justin Karega ambaye alikana hilo eneo, mheshimiwa, leo hii anaenda kulima hilo eneo kwa nguvu na analima akiwa na mapanga. Nikienda pale anikati. Mpaka sasa hivi tukienda amelima hilo eneo.
Huyu bwana anayezungumziwa Makunja ni mtoto wa baba yangu. Baba yangu ndiye alikuwa kitinda mimba katika uzao wao. Huyu bwana anaitwa Mungura Wegoro Salima, tumbo moja na huyu bwana. Huyu anaitwa Mungura Wegoro Salima ambaye ni tumbo moja na huyu bwana, huyu akiwa mkubwa, japokuwa wakubwa wengine wapo. Huyu anaitwa Justin Karega Salima. Baba zetu wote ni wa tumbo moja. Mimi ndiye mwoga ambaye nilikuwa nazungumziwa katika makabrasha aliyoyaleta hapa akinalalamikia mimi. Lakini kumbe yeye alitangulia tu kuja na makabrasha. Badala yake mimi nataka nimtambulishe kwenu kwamba huyu ndugu yetu ni mkorofi kupitiliza.
Tafadhali usinitukane, matusi hayo.
Ni mkorofi kupitiliza.
Hayo ni matusi.
Huyu bwana amekuwa akisumbua jamii ya Bukima, si ndugu zake, si watu baki.
Wewe ni hukumu tu.
Huyu bwana mimi kama ndugu yake imefika mahala nikashindwa kujizuia, nimemfunga mara tatu mahakamani kwa nyakati tofauti kwa sababu ya ukorofi wake. Na mpaka hivi tunavyoongea sasa, namtoa tu mahakamani, anarudi kwenye kesi ile ile ya mgogoro wa shamba iliyokuwa imemfunga. Amechukua eneo, amemaliza rote. Niko hapa nimekaa ninatafakari. Aogopi wala afanyi nini. Huyu bwana eneo analozungumzia kwamba wamechukua viwanja vyake na nini, mpaka muda huu baada ya hapa nafikiri nitakuwa na mchakato wa kumkamata. Alikuwa ameenda kuvuruga eneo langu, anachimba mashimo, anaziba barabara zilizorasimishwa. Lakini wakati tunapima maeneo wanakuja kutupimia halikuwepo. Wanapima maeneo, viwanja vile tulivyopimiwa, yeye ametoka kwake, amekuja ameingia kwenye maeneo yetu. Maeneo yanayozungumziwa, hana eneo la kwake alilokwisha nunua. Mpaka nyumba anakaa nyumba ya urithi ya marehemu baba yetu. Huyu bwana huyu anaitwa Makunja Wegoro huyu. Shida yake ni kubwa. Tumekuwa naye mahakamani toka 2014. Wakisema kesi enda isikilizwe upya, yeye ndo amepata fursa ya kwenda kuvuruga mipaka na maeneo ya watu wengine. Tulishagawana maeneo sisi kama ndugu, kila mtu anajua eneo lake. Eneo lake liko mbali sana na maeneo ya watu wengine. Kuna mjumbe mmoja yule pale hawakutani na huyu bwana, ameacha eneo lake amekuja kuingia kwenye eneo la huyu bwana. Ameacha eneo lake amekuja kuingia kwenye eneo langu, na huyu ndiye tunapakana naye. Kwa hiyo kwa ufupi namuelezea kwamba huyu si mtu mwema. Huyu bwana eneo lake aliuziwa na kaka yetu kutoka kwenye mgao wake ambao alipewa na ukoo. Tayari ukoo, kikao kikubwa kabisa cha ukoo kiligawa maeneo, kila mtu akatambua sehemu yake. Lakini maeneo yake yeye ameshauza mpaka saizi watu wamo wanakaa wanaishi. Yamempungua na tuingilia. Kwa hiyo ana shida. Sio hao waliokuja hapa, nafikiri bado wengine watakuja tu mtawaona. Sidhani kama ni sisi tu hapa.
Tulilogawana hilo analozungumzia huko. Ilifikia mahala akamuuzia mpwa wetu. Sasa alipomuuzia mpwa wetu tukaona sasa hii mali amefanya ni ya kwake, yale mengine ameshachukua. Ili nalo achukue. Nikamwambia ndugu zangu twende kwenye vyombo vya sheria tuweze kumshtaki Makunja kwa sababu haya maeneo amefanya kama ni ya kwake. Haya, walivyofanya hivyo tukaingia kwenye ukoo. Tulipomshinda tukaingia kwenye ukoo, tukapeleka yale maeneo, akasema ngoja tuje tuwagawie kama familia. Wana ukoo wakasema inabidi Makunja sasa, kwa sababu ile eneo lake alikuwa ameshauzia mpwa wake, hilo ndo la kwake, kwa sababu aliuza akala yeye na watoto wake. Sasa nyie ngoja tuwauzie, tuwanani tuwagawie kila tumbo. Tutagawia kila tumbo. Sasa imefikia mahala Makunja yale maeneo aliyotugawia atambui kwamba tuligawiwa na ukoo, kama sisi ni wanafamilia, kama yeye alivyo la kwake alivyochukua akauza. Nafikiri ndio hivyo.
Na yeye wakati anauza aligawiwa na nani?
Alikuwa hajagawiwa, akauza. Sasa alikuwa ameuza viwanja vingi mno. Sasa ikabidi tu tumshtaki.
Sasa wakarudisha lile eneo, wakasema inabidi muende kwenye ukoo wagawie. Wakatugawia, kila mtu ana sehemu yake. Sasa Makunja hii imekuwa kila wakati shamba lina mpaka leo alikuwa analima, mpaka mimi amenitolea matusi. Na kesi bado iko mahakamani, lakini anaenda kulima kila siku.
Mimi sijalima, mimi nimekuambia mheshimiwa.
Tena alikuwa anapanga.
Wewe nimeweka watu
Umepataje nguvu ya kuja kuharibu eneo, yani kuja kuingilia eneo ambalo sasa lina kesi hata kama ni la kwako?
Mheshimiwa, naomba nieleze.
Sikiliza, umepataje nguvu hiyo? Kwa sababu unapaswa kuacha mpaka Sasa mbona unakuja kumbugudhi huyo?
Nimeacha. Nimeacha isipokuwa hawa, huyu na huyu. Mwenyekiti huyu hapa, jana nimeenda kwa mwenyekiti.
Wewe, yani wewe.
Hawa ndio wanaharibu mpaka wanafuta zile vikoni.
Sikiliza, maelekezo ni hivi.
Mimi sitaacha.
Wewe sikiliza, hupaswi kufanya chochote mpaka hapo hukumu itakapo.
Sawa. Ndivyo.
Huyu anachokifanya kwa sasa anaamini ni haki yake. Sio kama ananielewa?
Yupo.
Huyu anayotumia ile eneo kwa sasa kama analitumia anaamini ni haki yake. Ndio maana wewe umeenda kushtaki.
Anatumia nani mheshimiwa? Huyu alijulikana huyu.
Nasema yoyote miongoni mwao akiwemo yule pale huyo.
Huyu hapa. Sio yule mimi simtambui.
Wewe si umtambui? Si ndio maana umeenda mahakamani ili uje kuja kumtambua.
Simjui. Kwa sababu mimi waliovamia eneo langu ni hawa.
Nisikilize Kiswahili kizuri.
Sasa hawa wanaoibuka hawa, mimi ni eneo mimi sijui mwenyekiti.
Huyu sasa kwa nini unamsumbua?
Simjui na hana chake mle na sijui.
Hana chake mpaka mahakamani sasa. Wewe si umeshaenda mahakamani? Mpaka mahakama ikisema hana chake kupitia huyo mwingine yoyote ambaye umeenda kumshtaki. Kama huyu hajashtakiwa, sikiliza, mbona unakuwa kitu?
Na sijui kama na kiwanja mle mheshimiwa.
Sikiliza mimi ninachokuambia. Wewe usije ukatufanya sisi tukakuona wewe pia ni tatizo. Kwa jinsi unavyolopoka hapa ni kwamba sisi tunaona sasa wewe miongoni mwao wewe ni tatizo.
Mheshimiwa naomba unisaidie. Mimi niliowatambua kwenye eneo langu kafanya mahakama ni hawa. Sasa wanaoibuka hawa, huyu anaibuka ni la kwangu. Atakayeibuka eneo ni la kwangu. Mimi nitashtaki mara ngapi hawa?
Maelekezo ni haya, ni kwamba kama unataka kupambana nao hawa, kafute kesi mahakamani, alafu uje sasa kwenye uraia mpambane. Ila kama umepeleka kesi mahakamani, hawa unawaacha, utaenda kuwashindia mahakamani. Baada ya hapo itatoka oda sasa, kama ilivyotoka oda kuja kuchukua ng'ombe zako, itatoka oda kuja kuwatoa hawa. Kwani ng'ombe zilienda, kuna mtu alienda kuchukua bila oda? Kwa hiyo hawa watatoka kwa oda ya mahakama. Lakini kwa sasa hivi wewe kwanza wanaweza wakaweza kukushtaki kwamba umewaingilia kwenye eneo lao kwa sababu hakuna nyaraka iliyokupa umiliki, ushindi wa umiliki wa ile eneo. Kwa sasa hivi pia wewe unavunja sheria. Hicho ndicho ambacho tunaweza kukisema, kwa sababu wewe mahakamani umeenda kufanya nini? Si ulipata haki yako?
Haki yangu.
Sasa mpaka sasa umeshapewa haki na mahakama? Si bado?
Bado.
Sasa kwa nini unasumbua mpaka wakati mahakama haijakusumbua?
Mtu mimi simtambui mheshimiwa, wala sijamshtaki hapa. Na hana eneo langu mle.
Na huyu unayomtambua kwa nini unamsumbua?
Huyu amekata kwenye hukumu hii hapo. Huyu Justin Karega ameenda kuvuruga, analima sasa hivi.
Sasa sisi kwa
Unalimaje kitu ambacho umekata mahakamani kama una maslahi nacho na si cha kwako?
haikuhusu sasa kukana au kutokukana, haikuhusu. Wewe kama amekana, hakukana, haikuhusu. Itakachokuhusu ni baada ya maamuzi ya mahakama kutoka, ndipo utakapokuja bwana wewe hapa toka, inakuhusu. Kwa hiyo kwa sasa hivi maelekezo ya meza hii ni kwamba hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya mpaka mahakama itakapoamua.
Ndio, mimi nimeheshimu sana tangu
Sio yule ameuziwa na ndugu yako, ameuziwa na nani, huwezi ukafanya chochote. Sio huyu ndugu yako ni eneo lake au sio la kwake, huwezi ukafanya chochote mpaka hapo mahakama itakapoamua. Lakini cha msingi pia, nyie ndugu, andaeni muhtasari ule wa ukoo uliogawa, wekeni vitu vyenu sawa ili kila mmoja apate haki yake. Tumeishia hapo.
kabla ya mheshimiwa naomba.
Sasa hapo maombi yako haiwezi kusaidia.
Naomba nieleze kuhusu tuhuma hii ya kwamba mimi naenda kulima mle. Mwenyekiti wa kitongoji.
Utulie na wengine watulie, wewe pambana na mahakama. Kitakachoamuliwa mahakama ndio utarudi. Tumeelewana ndugu zangu?
Maana mimi nimeleta watu.
Mheshimiwa, nilikuwa na shida moja na mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambaje.
Na waliokuja hawana vielelezo.
Huyo hapa mwenyekiti. Huyu jamaa anamtumia kidogo, yani tukienda kutumia lile eneo huyu jamaa anatuita tumeshamaliza hela mpaka mfukoni. Kila wakati nikiomba mara washtakiwa na Makunja.
Hivi mheshimiwa mimi naomba.
Ndio eneo hilo liko, ndio ile namba liko mahakamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hiyo.
hii vita ni ya kifamilia, hiyo moja. Pili, kama kuna kesi mahakamani, huyu asimbuguzi mtu mwingine yoyote. Yaani hamna haja ya kumbuguzi mwingine. Yule ambaye amekutwa pale anayoshtakiwa atashindwa mahakamani, atanyang'anywa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapaswi huyu kwenda kumsumbua huyu, kwa sababu huyu usumbufu wake umepeleka wapi? Mahakamani. Kwa hiyo pia huyu akisumbua kabla ya hukumu pia ni kuvunja sheria.
Sijasumbua.
Labda nisaidie hili.
Na hii nimetoa taarifa kwa huyu bwana. Akasema nitawaita.
Labda nisaidie
Acheni ushabiki bwana.
kesi ya jana ambayo ilikuja nyumbani kwangu
Wewe unakuwa na ushabiki.
kwa mwenyekiti wa kitongoji, haikuja kwa familia hii. Tuwe makini, tuwe makini na ambavyo tunavyovieleza hapa. Jana kesi iliyokuja nyumbani kwangu inamshtaki Mbajo ambayo hayuko kwenye familia hii. Sasa yawezekana Mbajo ni kweli nifanye kesi kwa kuwa anashtakiwa na nani? Na Makunja. Lakini ile kesi Mbajo atakapokuja atasema mimi nilipewa eneo na nani? Na Makunja au Mungula au Mwoga. Na vitu vingine ambavyo tunavyotaka tueleze, tuwe wawazi na wakweli. Mungula hajashtakiwa. Sasa mtu ameleta kesi kwangu, lazima mimi baraza langu limeniambia kuwa nipewe na hela na Makunja anayelalamika. Sasa mtu anasema mimi napewa vipesa vidogo vidogo, na yeye angekuwa mwenyekiti wa kitongoji anamshtaki Masatu Malibwa asipewe hela. Sasa lazima tuseme wawazi na wakweli. Makunja alikuja kumshtaki Mbajo. Sasa kama Makunja anamshtaki Mbajo, lazima mimi nimwambie Makunja anipe nini cha kwangu. Haya, Mbajo lazima aseme mimi nilipewa eneo na nani? Na Mungula au na Mwoga, ndiye atamaliza hiyo kesi. Sijui umenielewa kwa kina. Asante.
Ili tumemaliza jamani.
Mheshimiwa, unajua huyu ambaye hajakuelewa vizuri kwa sababu gani?
Wewe
Yule Mbajo anayesema analima shamba langu, mimi nimemweka kibarua kulima. Na huyu bwana anajua kabisa ile shamba ni la kwangu, ndio jamaa tulioshtakiana naye.
kuna kesi pia. Maelekezo ya hapa ni kwamba kwa kukisha kuwa na kesi kwanza hakupaswi kuwa na mwingiliano wa shughuli hizo ya intervention. Yaani yule bwana hapaswi kukuingilia wewe na wewe hupaswi kumuingilia yeye. Wewe ambao uko kwenye ile eneo unaoshtakiwa unaendelea na shughuli zako mpaka oda ya mahakama itakayosema eneo hilo lisitumike vinginevyo au pasiwe na shughuli nyingine yote mpaka hukumu. Kwa hiyo yule kama anataka ile eneo silitumie, inabidi iende tena mahakamani. Yaani yeye kwa kifupi hapaswi kuwa na mawasiliano na wewe, anapaswa kuwa na mawasiliano na mahakama, impe oda kwamba aende apeleke maombi kwamba ile eneo sasa mahakama, mimi naomba lisitumike mpaka hapo hatua za uamuzi utakapofanyika. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu yeye ameenda mahakamani, eneo ndio hilo. Yule aliyokutwa yeye alivyoenda mahakamani ni kwamba aliamini hilo eneo ndio la kwake. Sasa huyo ambaye amekutwa anaendelea na shughuli zake, anaendelea na shughuli zake mpaka apate oda nyingine ya mahakama, kwa sababu ya kuthibitisha kwamba asitishe anachokifanya. Kwa maana hiyo yule pia atakuwa anavunja sheria. Sawa? Anavunja sheria na wewe pia anavunja sheria mpaka aje na oda kwamba mahakama imesema hilo eneo lisitishwe. Asante.